Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer manze. So manze, let's talk about the mansion itself. Najua mmecheki hizi ma house tour, manini, ma videos zimeshutiwa hapo, the flexing and all that. The mansion, yeah, the man himself, the top dog wa hip hop, Mr. OG, Mr. Papa Yao, Khaligraph Jones. Ladies and gentlemen, I wasn't born in the 80s, I was born in the 90s. Mr. Omolo, Mr. Khaligraph Jones. First of all, tupatie msee respect zake. I mean, amecontribute a lot to the hip hop game, hatuwezi kata, especially here in Kenya. Like as a rapper ako chini, siwezi wa feature. Like he tries to be lyrical, but lyrical ability yake is not that deep and he's not creative, but he's been dropping music consistently for years and years, and amekuwa able kugather a fan base strong enough of a fan base that akona watu wenye ni wa ghetto na pia watu wenye ni ma suburban kids, so yeye inampatia fan base ya almost the entire Kenya. Like Khaligraph akona fan base kubwa tu sana because the kind of music he makes is sort of diverse. Like hatapiga ma hip hop solo, ataingilia magenge, aingilie malingala, aingilie feature hapo na Timmy Tdat, marako hapo na Masauti, marako hapa na nani, Rayvanny, tena amerudi hapa na YC huyo ya Nigeria. Like the nigga is diverse, we'll give him that. So fan base yake as a result of that is very diverse. So pia hiyo tutampatia. There's a reason why he's at the top. Pia amegrind for years, fan base yake ni diverse and ngoma zake ziko listenable, especially kawa ndio unamdiscover hivi. Like the first few songs za Khaligraph, utadhani huu ni rapa mzii sana. Kwanza nimerealize hiyo ndio inakuanga the case for hata most people who are not Kenyans. Like ukidiscover Khaligraph, the first 2-3 songs utaona hey, huyu rapa ni mkali sana, but ukienda kwa 4 5 6 7 8 ndio unaanza kurealize, hii flow ni ile tu, no matter how diverse it is, ataenda atoe Afrobeats, hiyo flow, aende apige hii ngoma na Rayvanny vile nimesema, hiyo flow. YC same same flow, nani, all these collabos he has done, same same flow. BN same same flow, na pia hiyo same same style ya chorus yenye nimewambia ya kurudia rudia. But anyway, this video is not about criticizing Khaligraph as an artist. Tumempatia accolades zake. He's number one in the country right now in the game of hip hop. Yeah, that is very true. This video is about the mansion. The mansion in question ni hii mansion mmeionanga IG all over tangu ni last year hivi. Yeah, yenye Khali amekuwa akipost and all that. So the question is, is it really his mansion? Hiyo keja ni yake kweli? What do you think? Tebu mniambie hapo kwa comments what you think first, alafu ndio misani wapatie the real dirt manze. So here is what it is. Khaligraph vile yuko, and it is claimed that he built a large mansion in Ngong, Kenya. Hiyo nini, hiyo keja yake yenye iko nini has over 10 bedrooms and all that nini. Si mnajua hiyo keja vile inakaa, as in ni keja safi, ni keja fine. Like that house is worth millions, like I'm talking big M's. Like hiyo ni keja ingine bigi, juu pia compound ni bigi, as in si keja tu, pia compound ni bigi. Like that house is like really really crazy. Khaligraph anaweza afford hiyo keja? Let's just be honest with ourselves. Khaligraph anaweza afford hiyo keja? Kama Bien the biggest artist in Kenya, na ako independent by the way, hizo namba zote zenye Bien huwa anapiga in every song, tens of millions, ako na ma 30M, ako na ma 40M, ma 20 nini, wakiwa hata na Sauti Sol nini nini. Bien mwenyewe hawezi shika keja kai. Sasa Khaligraph mwenye ana bought views ndiye afike 1M.
Jiulizeni tu hiyo swali. Khaligraph, mse mwenye anachukua sponsorship ya Monster of all the nini, of all the companies, like Monster achia the youngins, achia Femi One, achia Toxic Lyrikali, si ati Femi One ni youngin, but kwa industry like achia hao ma upcoming artists. Monster hizo deal yao haikwangi bag nono. Wewe unafaa kuwa una nini Safaricom hivi kaki na Eric Omondi, unatokea hapo saf nini imekusponsor. But ifom hata Eric Omondi alikuwa anasema ifom ya kushoot mavideo hapo chini ya gym fulani nini chini ya magaraji UST na magari hapo different, like It makes him money, but not the kind of money to buy such a home. Unajua hii keja kaa hii ni do ngapi? Hii keja, from what I've heard, ni ya tycoon fulani, na huyo tycoon like ni fan wa Khaligraph mbaya, like anakwanga amemtii tu sana. So ana agreeingi na yeye akuje amake content kwa hii keja. So Khali anakama hapo, ana pull up na marange zake. Marange na ako nazo, ako nayo, I don't know about Zo, but najua ako na range moja yenye which we can verify hapo. Unajua hizi ni shit tunaweza verify siku hizi, single siku hizi una Google tu number plate ya gari na unajua ni ya nani. So ako na range moja ile yenye tunaweza verify, ile inakwanga red. I don't even remember the color, but imepimpiwa in a way. So ana pull up nazo hapo, ana pull up na bibi yake na mtoi, watoi wake, wanashoot hapo ma content, ana change nguo, wanashoot zingine, ana change, wanashoot, wanashoot, wanashoot kadhaa, 10 different outfits nini nini. Alafu anarudi mtaa, anaziupload mdogo mdogo tu, mdogo mdogo tu in different days, as in inakaa like he really really lives there, but that's not the case manze. Kwanza hii story ausikia hata one of the sources wa hii story ni Khaligraph. Najua if you're watching this, we mwenyewe unajua who I'm talking about. Khaligraph ako na sis mdogo, na huyu sis mdogo, yeah, she pillow talks, and she was pillow talking with sitaki kusema kani mimi juu nitakuwa nimejiuza hapo, they'll know who Mojojojo is, but yeah, she was pillow talking and she let this information out that ndio brother yake ako na do, but hiyo keja inakuanga ya tycoon fulani, anawaachianga wakuja hapo wa shoot content. Like hawaishi hapo, wanaishi place ingine ya ni wapi though alihama Yole, ako West, ako somewhere in West. Like neighbors wake hata wanajua. Niko sure kuna wase somewhere hapo in the comments wenye mnakutananga na yeye every morning and nini, na mkutanangi na yeye Ngong kwa hiyo keja bigi. Wase wanaishi hiyo area mtaona ni mlami fulani ndiye anakaanga hapo, sijui ni mlami ama ni muhindi, but it's some very rich guy who's not nini, I mean who's not a rapper at all, like ni fan tu wa Khali and somehow they got along, anakubalingi ya shoot hapo content. That's why unaona ana drop ma videos mingi nini nini, like umeichachisha. Unajua ka kitu ni yako, msea feelingi the urge ya kuinini sana, because after all it's mine manze, niko hapa, ni yangu, nimeitengeneza. I'm gonna be here for the rest of my life, my bloodline is gonna live here, like si kitu nitaijaza kwa mneti. Na Khaligraph has never been that kind of person. Hatujaiona house tour ya Khaligraph hadi kitu itokee, si mnajua hivyo, like hakuanga huyo msee. And all of a sudden ndo hizi mahouse tour ama nini nini. Wengine watasema ni jealousy, of course, lazima watu kaa wakue, but the facts are right there. Keja si yake. At best mnaweza sema analipa rent kwa huyo tycoon, but that's also not likely to be the case, because hii keja it's just unaffordable to Khaligraph. Si ati Khaligraph hana do, ako na do mingi sana. You know, hatuwezi kataa ako na do mingi sana, na Blue Ink ni label yake, but the kind of money that he makes is not enough kushika keja kai, like nowhere close. Bien mwenyewe, who makes about 20-30 times what Khaligraph makes, hana keja kai, hawezi afford kuguza keja kai. Like si mchezo hizi vitu, like you need some very strong M's. Na mziki hailipi hivyo vile watu wanafikiria. Ndio inalipa at the very top level, mziki inalipa vizuri sana, but si vile mnafikiria. Manigas ka Khaligraph, And other content creators pia, si Kali solo. Kali nimemtumia as an example, especially for this video, juu hii keja yake has been the thing out there kwa social media, but nini, ma content creators wengi hizi zenye mnachekingi at, oh, sijui house tour nini nini nini, hazikuangi keja zao, zinakwanga either wamehire BNB ama nini, another rich person mwenye ni fan wao amewakubali wa shoot content kwa keja yake. Mmeiona ile video ya "Let's Go to This American Song" by Lil Dicky featuring Fetty Wap, inaitwa Save That Money, where Lil Dicky is just going door by door akiuliza ma neighbors kaa anaweza shoot video kwa keja yake nini nini. That's what these content creators be doing, most of them. But some unaweza pata inakwanga msee mwenye anawajua ni fan wake, maybe alislide DM nini, akaona, "Hey, keja ya msee ni kubwa," akamuuliza, "Naweza come ni shooting hapo content?" "Eh, kuja." So anakuja na kamera ati, "Oh, our house tour," nini nini nini, wanawarekodia tu bullshit, and most people will eat it up because why not? Kwa akili yako ufikiri tu mtu anaweza go out of their way kudanganya about something like that, because in all honesty nobody really cares. Like, as long as wewe uko fiti, man, na unaendelea kutoa mangoma zenye fans wako wana consider fiti. Mimi si one of those fans, but as long as unatoa ngoma slash content yenye fans wako wanaziconsider fiti, you're good, man, you're good. Si lazima ufeel pressure ya kuportray a lifestyle that you can't really live up to. So yeah, there it is. Ndio nawaambia, ndio inawabringia the real truth to the table. Au ma content creators, hizi makeja, most of them, kina Pluto nini nini, hizi makeja hazikuangi zao, wanakwanga wamepewa tu for nini. Saa zingine hata wanakwanga wanalipia, but mostly inakwanga the rich person is a fan of them. And that's the exact situation that's happening here with Khaligraph. Sister yake mwenyewe mdogo was pillow talking and she said that Khaligraph, if you're watching this video, kama unadhani ni uongo, she's short, she's thick and she's dark skinned. Ukweli urongo? And yeah, she may tell you who I am, she may not, she may not remember, I don't know, but that's how I came to this information. Na nimeenda online nika verify ikeja, like, it's not registered under Khaligraph. Khaligraph ni something Omolo, hii ni nini ya jina ya mwindi fulani. So it's either analipa hapo rent, which as nimesema it's very unlikely. So the other very likely situation ni huyo mwindi anamwalau ashoot hapo content, which there's nothing wrong with that, but don't go out of your way kupima Wakenya, man. Don't go out of your way. Like, uko tu fiti, man, si lazima force lifestyle. Like, you're the biggest rapper in the country. Anyway, Music Mojojojo out.